Wezesha, namuomba huyu mdogo wangu anaitwa Julia aweze kufika Dar es Salaam. Kwa kweli tulifanya mchakato huo, akaja hapa Dar es Salaam. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, nikaja naye hapa kanisani kwa mtumishi wa Mungu. Nilipofika hapa ilikuwa kazi kubwa sana, sababu yeye mwenyewe alikuwa hayupo tayari kuokoka. Lakini watumishi walijitahidi kumsihi kwamba ni vizuri zaidi ukiokoka unaweza kupokea uponyaji kwa haraka zaidi. Baada ya hapo alikubaliana, akamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na pale pale kwa kweli nilimuona Mungu akimtendea. Akaambiwa kwamba akitoka mahali hapa akaandike barua yoyote ya maombi ya chuo chochote cha unesi au cha walimu. Yeye mwenyewe akasema kwamba yuko tayari kuandika barua ya maombi ya unesi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tuliendelea kuomba. Siku ya Jumatatu tumekuja mahali hapa kanisani ibada ya jioni. Mchungaji Sanga kwa kweli alitamka neno ambalo sitoweza kulisahau mpaka siku hii ya leo. Alisema mtu yeyote aliyeandika barua ya maombi ya kitu chochote kile anakwenda kupokea jioni ya leo. Tuliondoka kweli mahali hapa tukiwa na imani hiyo kwamba tunaenda kupokea. Ni kweli haikufika hata saa 2, shemeji yangu alikuwa ameenda mjini kwa ajili ya kwenda kuifuatilia ile barua. Alipofika pale kweli akakuta barua yake imetoka, majibu mazuri, amechaguliwa kwenda katika chuo maalum cha Kiomboi kwenda kusomea unesi. Kwa kweli siku ile nilikuwa na furaha sana, hata yeye mwenyewe hakuamini, kwa sababu kipindi kirefu alikuwa hata chakula alikuwa hawezi kula kutokana na yale machungu aliyokuwa nayo. Lakini kwa siku ile kwa kweli hata chakula alipakua, kila mmoja akapata matumaini. Baada ya hapo tulifanya mchakato wa kuondoka chuoni. Alienda chuoni kwa miaka 2, amesoma, amemaliza mwaka jana mwezi kama wa 5. Namshukuru Mungu mpaka sasa amepata kazi na ni nesi, anafanya kazi Njombe. Na hivi leo amesema kwamba nisiache kuja kushuhudia kanisani hapa, kwa maana mafanikio yote ameyapata ndani ya Mkwajuni. Kwa